It would help if it's would easier to get
Bwana Michael na ujumbe wake alieleza hayo wakati alipofanya mazungumzo na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi Vuga mjini Zanzibar baada ya kufanya ziara fupi ya kuangalia mazingira ya Zanzibar pamoja na kufanya mazungumzo na viongozi wa sekta inayosimamia utalii hapa Zanzibar.
to know how to exactly deal with those guests. So we have to bring some.
Amesema mazingira ya Zanzibar yanayojumuisha fukwe, misitu, vyakula vya viungo pamoja na ukarimu wa watu wake lazima yalindwe kwa njia yoyote ile ili lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la kuifanya sekta ya utalii kuwa muhimili wa uchumi wa taifa iweze kufanikiwa vyema. Mkurugenzi huyo wa kampuni ya kimataifa inayojishughulisha na masuala ya utalii ya Thomas Cook Group ameelezea faraja yake kutokana na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na taasisi za uwekezaji katika miradi iliyomo ndani ya sekta ya utalii. Bwana Michael ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake za kuendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo ile ya sekta ya utalii.
Industry.
Yeah, that makes sense.
That's we need your support to help our student, to help our.
Yes.
Naye Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Rashid Ali Juma, ambaye alikuwepo kwenye mazungumzo hayo, alisema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaamua Chuo cha Maendeleo ya Utalii Zanzibar kukiunganisha na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Waziri Rashid aliueleza ujumbe huo wa viongozi wa kampuni ya Thomas Cook Group kwamba hatua hiyo imelenga kuzalisha wataalamu wa sekta ya utalii ambao baadaye watasaidia kuimarisha eneo hilo kwa ajili ya uchumi wa taifa. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliushauri uongozi wa kampuni ya Thomas Cook Group kufikiria kutoa mafunzo kwa watendaji wa mahoteli ili kutoa huduma katika kiwango kinachokubalika kimataifa.
We want to make some capacity building of.
Yes. No, I do.
Balozi Seif amesema kampuni hiyo ina uzoefu mkubwa katika shughuli za kiutalii unaoweza kusaidia pia watendaji wa sekta ya utalii Zanzibar ambao hutoa huduma kwa watalii wa daraja la kwanza duniani, baadhi yao kutembelea visiwa vya Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliufahamisha uongozi wa kampuni hiyo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko katika jitihada za kuendelea kuimarisha miundombinu katika azma yake ya kuona mafanikio ndani ya sekta hiyo yanaleta matumaini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.